Asante. Ni wapongeze pia Jioni ya Zamani kwa ajili ya hii program. Na mimi ni mara ya kwanza kushiriki, lakini naangaliaga tu kwenye mtandao ndugu wangu Samu akituma. Lakini nimeshiriki mara ya kwanza leo, nikaona kitu safi sana. Sijajua fund mnatoa wapi, lakini taendelea kutushirikisha. Sasa mimi pia niseme mambo machache. Mama yangu mimi alikuwa mkali sana kama mama yake huyu dada, lakini baba yangu alikuwa mpole, alale mahali pema peponi. Lakini mama yangu bado yupo, lakini sasa hivi sio mkali sana. Mama yangu alikuwa anakupiga kwa sababu yoyote, yaani kwamba akikugombeza alafu ukamjibu ni kosa, lakini akikugombeza ukanyamaza ni kosa. Yaani anataka ukae hapo katikati fulani, kwamba usimjibu kwa sababu mnajibizana, lakini usinyamaze kwa sababu ni kiburi. Yaani ulikuwa unatandikwa sababu yoyote. Yaani kuna namna ukikaa
Ni kosa, ukikaa huku ni kosa, usipokula ni kosa, ukila sana ni kosa. Yaani unatandikwa. Alikuwa anataka tukae hapo katikati na tukanyooka. Yaani huyo ndiye alikuwa mama yangu. Yaani hataki ukae upande fulani, yaani ukae katikati fulani. Hapo hiyo katikati sasa uijui sasa nikae wapi. Yaani kwa mfano ukichelewa sasa anaanza kukusemesha. Yaani umechelewa, unaambia mama, kuni zilikuwa hazipatikani, tulienda mpaka mbele zaidi ya pale ulipo. Unajibizana na mimi. Yaani kofi. Alafu ukikaa ukasema ninyamaze kimya, aongee mpaka mwisho. Huongei, umeshakuwa mkubwa Umeshakuwa na kiburi Kwa hiyo hunijibu, si ndio? Yaani hataki umjibu, lakini hataki unyamaze. Yaani ukae hapo katikati mnyooke. Kwa hiyo huyo ndio alikuwa mama yangu, lakini hatukuona kama ni unyanyasaji. Sasa shida inakuja hapa kwamba kwa nini unyanyasaji au ukatili unakuwepo? Inakuja kwa sababu ya kulipiza kisasi. Yaani kwa mfano mimi sasa hivi nikaamua vile vitu ambavyo mama yangu alinifanyia na mimi sasa niwafanyie watoto wangu, huo ni ukatili. Kwa sababu sasa inakuja kwamba ninalipiza kisasi, yaani kwamba mimi nilifanyiwa vile vitu, sasa nilipize kisasi. Kwa hiyo unakuta sasa zamani wazazi walikuwa wanatunyoosha na tulikuwa hatuoni ni ukatili, lakini sisi tukaja sasa kwenye kulipiza kisasi, hiyo ndio inakuwa ukatili, kwa sababu hatufanyi sawa sawa, ila tunafanya kwa sababu tunalipiza. Mfano tunaweza tukakaa tukaona ndugu yetu amefanyiwa vibaya, labda amekatwa panga na mtu fulani. Sasa na sisi tukaamua tukasema kwamba tunyanyuke na sisi tukawakate wa kwao mapanga. Tukifanya hivyo na wenyewe watasema na sisi tunyanyuke tukawakate wale wa kule, na hawa tena tunyanyuke tuende. Kwa hiyo mnakuta ule ukoo na ukoo na mashangazi na nini na nini wanalipizana kisasi. Hapo ukatili hautaisha. Au wanaweza wakasema kwamba kwa sababu wao walikata mtu wetu mapanga na sisi tukachome nyumba, ukatili hautaisha. Haya, wale kule wamesema wamefanyaje? Huyu hapa wamechoma nyumba yetu, basi na sisi tukambake mtoto wao. Yaani ukatili hautaisha. Kwa hiyo sisi tukaamua kama vijana tukasema kwamba tuwe na roho ya huruma, tusilipize kisasi. Ukatili unaweza ukapungua au ukaishia hapa tulipo. Asanteni sana.
Mkufi atumalizie hapa alafu.
Asante. Kakangu pale amenikumbusha kuna jamaa mmoja alikuwa anasema kwamba Afrika ndo sehemu pekee ambayo mtoto anapigwa ili alie, alafu anapigwa ili anyamaze. Yaani ili unyamaze unabidi upigwe ili unyamaze hivyo. Sasa wenzangu wamezungumza vitu vingi, lakini kwenye swala la ukatili wanasema ni chain, yaani ni chain kubwa ambayo haimhitaji mtu mmoja. Haimhitaji mzazi peke yake, haimhitaji mwalimu. Hii chain inamhitaji mzazi, mwalimu, polisi, serikali kwa ujumla, ili kuweza kukaa kwenye level fulani hivi ambayo ina unafuu, hata kama sio kumaliza kabisa. Kwa sababu gani? Mfano, jeshi la polisi muda mwingine linafuatilia hivi vitendo vya kikatili, lakini muda mwingine ukiuliza Wanakuambia hatupati ushirikiano kutoka kwenye jamii kwa sababu tu aliyefanya ulawiti ni anko, aliyefanya ulawiti ni baba. Kwa hiyo baba akienda kufungwa, familia itaishije? Kwa sababu familia inamtegemea baba. Kwa hiyo pagumu, familia haiwezi kukupa ushirikiano. Unaenda kumweka mzee ambaye anatoa fedha, hiyo wana mute, jeshi la kufanya upelelezi linashindwa cha kufanya, mwisho wa siku mambo yanaenda. Kwa hiyo haimhitaji mtu mmoja, inahitaji ni package. Yaani kama mzee wangu Muna pale alivyozungumza, yani hiyo ukatili ni package. Inahitaji viongozi wa serikali, inahitaji viongozi wa dini, inamhitaji mama, baba. Ni chain kubwa sana ambayo kwa kweli mpaka tufikie huko sio leo, lakini si vyema tukaanza leo ili angalau kuwe na unafuu. Nchi za wenzetu huko kidogo, sio kidogo, pakubwa wametuacha. Yaani wewe ukikutwa unafanya hata mapenzi hata kwa ridhaa, amekubali mwenyewe, binti chini ya miaka 18, ikija kugundulika hiyo ni kesi, umeisha. Kibongo bongo huku pagumu sana. Yaani mpaka mtu aende kutoa taarifa kwamba mimi nimefanyiwa kitendo hiki, na kwenda kutoa taarifa ni late, ashafanyiwa mara kibao, ni ameathirika. Kuna mtu mtoto wa kiume amelawitiwa mpaka anavalishwa pampers na babake, amelawitiwa na babake mpaka anavalishwa pampers. Imagine. Ni hatua ambayo yani mpaka imekuja kugundulika ni kwamba mtoto alikuwa anajisaidia tu akiwa shuleni, haja inatoka, hakuna kujizuia, hakuna nini, ndio inakuja kugundulika. Lakini behind huko nyuma huko hakuna mtu aliyekuwa anajua kwamba kuna mtoto anafanyiwa kitu fulani. Kwa hiyo mara nyingi Tanzania hapa inakuja kuripotiwa impact, yani matokeo baada ya ukatili, na sio viashiria kwamba huyu mtu anataka kunifanyia kitu fulani basi anachukuliwa hatua. Kwa hiyo hii ni chain, inahitaji sisi wote, wazazi, polisi, na kwenye jeshi la polisi wenzetu pia, labda sasa isemwe ili angalau hizi sheria zetu pia ziwe kali, yani ziwe kali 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 haswa, kwa sababu sisi tunafahamu na tunaona huko mitandaoni, sijui kina Pididi washaka, ni watu wana majina, wana fedha, lakini mtu amekamatwa yuko ndani, mtu ana hela za kutosha, lakini haiangaliwi hela, inayoangaliwa amefanya athari gani kwa jamii. Kina Arakeli amefanya kitendo almost miaka 10, 15 imepita, anakuja kukamatwa leo. Kwa hiyo mi nadhani sheria zifike sehemu mtu hata kama kabla hata hajaanza kufanya kitendo akikumbuka kwamba mimi naweza nikafungwa maisha au nikanyongwa, kidogo kuna roho ya kusita. Na huku viongozi wa dini wakizungumza na watoto na wazazi, kuna sehemu tutapiga hatua. Asante.
Asante Mkufya. Natamani tujibu ya kujibu upande wa sheria, lakini Dr. Pasco, kuna upande wa kulipiza kisasi. Hiki akili imekaaje? Na naamini mambo mengi yanatokea huko. Sasa naomba ningeanza na wewe utusaidie. Saidie kumpa dokta hapo. Swala mpaka watu wanalipiza kisasi, tunakuwa na visasi, tuna huruma kwa sababu mimi nilifanyiwa basi natakiwa nifanye. Una lipi la kutuzungumzisha hapo?
Ya, asante, nashukuru sana kupata nafasi hii ya kuongea machache kwa vijana pamoja na vijana wenzetu. Ni lugha tunaweza tukatumia tukasema kwamba ni kulipiza kisasi, lakini nataka wote tuamini kwamba watu wote tumezaliwa tuna visasi. Watu wote tumezaliwa ni makatili. Watu katili sana, ni hawajapata mazingira tu ya kutimiza huo ukatili wao. Lakini wote hapa sisi ni watu katili. Kuna wengine ukatili unashamiri kwa sababu kuna mazingira yametokea, na kuna mwingine anapenya penya tu hivyo kwa sababu mazingira hayajatokea. Kwa hiyo malezi ambayo mtu anakuja kupitishwa na kuja kushamirisha ukatili wake au kumfanya asione kwamba sio kitu cha kawaida. Nimesikiliza wazungumzaji wengine hapa, kuna mmoja akasema yani naishi na baba lakini namwangalia sasa, lakini wewe jamaa wewe hivi ulikuwa unawaza nini kipindi kile wakati unafanya hivi? Sawa eh?
Kwa mtu anakuwa akijua kwamba huu kumbe ndo utaratibu wa maisha. Lakini ni maisha ambayo ukija kwenye maisha ya kawaida kwenye jamii tunakuona wewe ulikuwa mtu wa ajabu kabisa. Kwa hiyo sasa tunatokaje katika mazingira kama hayo? Hivi ni vitu ambavyo vinapelekea watu wengi kupata kitu tunakiita childhood trauma. Utoto wa kutuumiza, utoto wenye maumivu sana, na inaathiri sana mtu katika ukuaji wake. Childhood developmental inatokea kubwa sana. Anatafsiri maisha katika namna isiyo halisi, na sasa anapohitajika kuishi kwenye maisha halisi na pishane na changamoto mbalimbali za maisha, unakuta ana uwezo dhaifu sana. Tunasema anakuwa na abnormal social skills. Kwa hiyo ili afanikiwe jambo analolitaka yeye, lazima atishie watu, alie, azire, anune, ili hoja yake ipitishwe. Kwa hiyo unakuta muda wote akutengenezwa mtu mwenye uimara, anakuwa na latent vulnerabilities, yani kuna namna ipo tu ambayo akiguswa kidogo anaona kama amenyanyasika. Kwa hiyo tutaongea yote, lakini tunarudi kwenye hoja ya msingi. Tunapokuwa tukikaa na wadogo zetu, tunapokuwa tukikaa na watoto wetu, basi tuwe namna njema kuweza kuwapitisha salama kwenye hicho kipindi, kuwatengeneza, kwa sababu najua wote mnafahamu watu wote wanaofanya ukatili ni wanafamilia, kwa sababu ni mtu ambaye unamwamini, alafu mwishoni anakuvunja moyo kwa mambo anayokuwa yanafanya, na mwishoni unakuja kuona ndio maisha yako hivi, kwa sababu ndivyo umekuzwa katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo ile ukatili wako ule wa asili uliozaliwa nao unazidi kushamiri, kwa sababu ulipitishwa kwenye mazingira ambayo alikuwa anazidi kuchochea hali ya wewe kuwa hivyo hivyo mpaka unapokuwa mtu mzima. Sana.
Sawa. Naamini sisi wote ni makatili. Kwa hiyo afande, tusaidie hapo kwa upande wa sheria. Sheria zinaonekana kama zimelegea legea kidogo kwa sababu ni mjomba. Karibu.